Ina mikono yako sasa. Mahali penye huko kuna mtu umekaa na wewe, yeye anaabudu masanamu, ako ni mchawi. Piga vita mikono yako, sema nakataa, kataa, kataa, kataa. Sema nakataa uchawi. Mwenye amekaa na mimi sababu ya uchawi. Sema fire. Nakamata wachawi, nakamata walioroga, nilete, nilete, nilete kila aina ya magonjwa, naikamata, kamata, naikamata. Nani alikuroga? Nani aliroga? Sema fire, fire, fire. Sema chomeka. You are Alpha. We worship you, are
We worship you,
Na tuombe. Baba, nakushukuru na kuinua hata kwa muda unanipatia mahali hapa. Najua kuna mambo utayatenda hajatendeka. Kuna mtu namfungua leo. Inua roho wangu nikaanze kutabiri. Inua roho wangu nikakamatane na hao wagonjwa.
Inua roho yangu nikakamatana na hii uchawi ya uchawi. Inua kama majini yameingia. Wewe ni baba wa kupigana na wao. Aliyeshinikishwa kaa, ninampiga kwa moto. Asante Baba, watetee watoto wako wakazaliwe tena, ukawainue. In the name of Jesus. Inua mikono yako, pigia Yesu makofi sasa. Usitufanye zaidi ya hapo, tupige zaidi ya hapo makofi. Bwana wa amani awalinde. Najua joto iko juu, watakapofanikiwa kuketi wakae. Amen. Nilinde na unibariki. Na leo nasema kwamba Bwana akulinde. Unavyokuwa siku nyingine umelala, haujui mikutano iko ngapi kwako. Naomba Bwana alinde maisha yako. Inaweza kuwa uko mbali, watoto wako wako Nairobi, wengine Mombasa, wengine nchi ya nchi. Leo naomba Bwana akulinde. Kuna mikutano mingi inafanyika juu yako, lakini Bwana aliye wa amani na upendo, pokea ulinzi wake mtakatifu. Umetoka nyumbani leo, hujui nani ako nyumbani kwako. Kuna mtu ametoka Nakuru ameingia, kuna mtu ametoka Njoro ameingia, kuna mtu ametoka Mcheru ameingia, kuna watoto ametoka Kidero ameingia. Bwana na awalinde. Pokeeni amani ya Bwana na ulinzi wa Bwana. Aliyewatafuta jana leo hataweza. Nisikie kwa hii neno nakuambia, niko nakuombea. Aliyetafuta maisha yako jana leo hataweza. Aliyetafuta watoto wako jana leo hataweza. Aliyetafuta kazi yako kwa jina la Baba, kwa madhabahu haya leo hataweza. Bwana na alinde nyumba yako unavyoondoka na kwenda. Bwana alinde. Oh. Bwana alinde. Ninajua wakubwa wako wanakupangia mambo machafu, lakini Bwana atasimama katikati, atatawanyisha usemi wao. Nasema usemi wao. Yes. Usichoke. Mara umekaa pale pameombewa, nami nimeacha neema. Labda mzee ulikuta wewe ni mgonjwa, ndugu yangu umenyang'anywa kila kitu, hauna. Unajua mwanamke huyo akamuona Elisha na akaambia mzee wake kwamba huyu hakosi kuwa mtumishi wa Mungu, na akamwambia baba, tumjengee kanyumba tu ili akienda akipita ajalale, na kwa hiyo nyumba tuweke kakiti ili mtumishi wa Mungu akikuja akae kwa nyumba. Oh my God. Sijui kama uko tayari kukaribisha nabii. Leo nataka nikuje nikae kwa roho yako tu, na nikae kwa ndoa yako, nikae kwa nyumba yako, nikae kwa kazi yako, nikae mahali wachawi walikuwa wanakupinga. Kuna mahali walisema utakaa, karibisha nabii akae pale ndani, karibisha Roho wa Bwana akae ndani, karibisha kibali ikae ndani. Mwanamke huyu akasema tumtengeneze kanyumba, akasema huyu anapita kwa duka yangu kila siku, hakosi kuwa ni nabii. Akaingia kwake na akamjengea kakitu, akasema nabii, utakuwa unalala hapa na utakuwa na keti hapa, tutakuwa na chakula. Oh my God, God is a game changer.
Kumbe mwanamke huyu hakuwa na mtoto, hakuwa na mtoto. Kumbe mama, uliponikaribisha haukuwa na shamba, haukuwa na chochote. Maandiko yanasema Gehazi akauliza, mama, umenitendea haya, umenitendea haya, na pia umetubariki nayo, uko na shida gani? Mwanamke akasema, sikufanya ndio nilipwe. My God. Akasema sikufanya ndio nilipwe. Lakini nabii akasema, sema kilicho kwa roho yako na Bwana atakutendea. Ninajua kuna upungufu umekuwa nayo, lakini walio na mimba watazaa. Niko naongea na mtu mmoja aliye na mimba ya biashara na akazae. Sijui niko naongea na nani aliye na mimba ya unabii. Leo naona ukizaa. Chenye ulifanya kwa madhabahu, inua mkono sema, Baba nisalishe, Baba nisalishe. Usiende na daktari, daktari anakudanganya, atakwambia utazaa, atasema kazi itaenda, but God is final. God is final. God is final. Hakutaka faida. Kuna sadaka unatoa, usitake faida mara moja, lakini faida yenyewe itakuja baada ya kufanya. Utasema amina. Faida inakuja. Wakisema tunajenga kanisa, chukua 1,000, usitarajie faida. Weka kanisa la Baba lipanuke. Ninachokijua, huyo mwanamke hakuwa na chochote, lakini baadaye majirani walimpata na mtoto ananyonyesha. Anasema mtoto wangu nanyonyesha, kuna kitu umekosa miaka mingi, lakini majirani kesho niko naona wanaingia kwako, wanasema alitoa wapi? Furahia, maana kuna kitu unazalisha. Naongea na mtu mmoja katika nyumba ya kwamba utakipata. Ninarudia tena, unaenda kukipata. Ninarudia kwako, unaenda kupata. Ni safari ya kwanza kusimama hapa, mtoke hapa na baraka. Ungesema asante Baba, yenye walifunga malaika akiingia. Unajua malaika haonekani, hataonekana, lakini atakuwa amekutembelea, watashtuka. Ashafungua mambo yako, ashafungua ndoa yako, ashafungua uzao wako. Wewe sio tasa, wewe sio maskini, hautahangaika tena, hautalia tena. Shout Jesus! Jesus! Kanyaga tu kwangu. Akasema babangu, kanyaga tu kwangu. Sasa kanyaga tu kwangu tu. Na mtumishi wa Mungu akasema I will come. Unajua kuna vitu vingi katika maisha, tukimruhusu Roho wa Bwana, hata utashtuka macho yako yanaona mahali penye haiko yanaona. Oh my God. Naona utukufu ukiingia kwa moyo wako. Mtu atanipata vizuri. Naona kibali ya utukufu kwa maisha yako mama. Halo, usilie tena. Leo naingia kama nabii wa Bwana, kama Mungu aliniteua. Baba asante, Baba asante, nifanye kuwa kiumbe cha kupeleka message kwao, nao pokea ya ujumbe wanaume na wazee.
Kwa jina la Yesu.
Usilie tena. Akasema tumtengenezee na kiti tu. Unajua baraka hupoteza kwa muda huu. Mtumishi wa Mungu anaweza kuja kwako, unamsimamisha nje, maana umemzoea. Lakini huyu mama akasema tumtengenezee na kiti, aje na keti, maana my God anasema akiketi baraka zangu zitaketi. Leo ni tarehe ngapi? Mtu asema hivi. Leo ni tarehe ngapi? 19. Leo 19. Mtu asema hivi. Haleluya. Hivi 2023 mwezi wa pili, baraka zako zitaketi mwaka huu. Halo! Nasema baraka zako zitaketi na mambo yatabadilika. Mifupa mikavu ilibadilika, wakaona kwamba sio watu, kumbe ndani ya mifupa mikavu kulikuwa na wanajeshi wa kuenda vita. Niko naona mwaka huu ukienda hata uwanja ya ndege unatembea, unatembea na shamba lako, unatembea, unatembea na nyumba yako. Umeishi kwa ploti, imetosha. Bwana akupatie neema. Ninaona mifupa mikavu, pokeeni nyama, pokeeni hewa, pokeeni nyama. Tembea na upako, tembea na uwezo, utawashinda vita. Sema nitawashinda vita, utawashinda vita. Shauri kuwa ni yako. Ile mifupa mikavu walipita wakiikanyaga. My God, wakasema walikufa. Can I talk to? Wakasema mifupa ilikufa. Wamesema kazi yako ilikufa. Wamesema kazi yako inaisha. Wamesema maisha yako hayako tena. Wamesema hautazaa tena. Wamesema hautapata kazi. Lakini nasema leo ninafufua kazi yako. Vyenye vilikufa vinatembea tena. Vyenye vilikufa, inua mikono, sema amina. Vyenye vilikufa, shamba iliyolala, nyumba iliyolala, ilikuwa inarudia tena. Sema inafufuka. Sema mimi hapa ni upi? Nimekuambia Jumapili ya kwamba mbeba maono hapa hawezi kufa. Sema hapa hapa TV tunaileta hapa. I know you cannot believe this one. Unaona? Huyu mtu akisema kama utaamini utaona vikitendeka au utakula au utakunywa. Lakini naomba wewe uone pia uonekane kwa TV. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Mahali walifunga njia yako, ninakufungulia leo. Bwana anakupatia mwanya kiasi. Tembea na hiyo njia, hawatakufunga tena. Uwe
Hai.
Susema amen.
Amen.
Supige Yesu makofi. Wacha nikuongezee kitabu kingine mahali ambaye itakubariki. Haleluya. Mtu asema amina. Usifanye tu amina tu. Unapata ujumbe wangu. Unajua nimekubariki ya kwanza kwamba mwaka huu baraka zako zitakaa. Sasa ukiondoka kwa hii mlango, wacha wasiwasi kae.
Tembea ukijua kwamba Bwana alishakufungulia. Sema na iwe hivyo. Sema na iwe hivyo. Haleluya. Sema na iwe hivyo. Tunaendelea. Sasa kujaga cha kusalimia nitakusalimia. Bwana tena. Zaburi 141.
Na matanzi yao watendao maovu. 10. Wabaya na waanguke katika nyavu zao wenyewe, pindi mimi ninapopita salama.
Keep me from the snares which they have laid for me, and the gifts and the traps of the workers of iniquity.
Amen. Hallelujah.
Let the wicked fall into their own nets, while the eye weeping of their life. Mtu asema amina.
Amen.
Wamenitekea. Nilinde na mitego ambayo maadui wamenilindia. Kuna mitego ambayo watu wamekuwekea, na anasema 10 ya kwamba wacha wao wenyewe wakaingia kwa ile mitego. Mtu asema amina, ukanipata mzuri. Niko nasema kwamba nilindie na mitego ambayo wameniwekea mbele yangu. Kuna vita wamewekea mbele yako, lakini maandiko yanasema kwamba wacha wao wenyewe waingie kwa hiyo mtego. Sema haleluya. Sema kila mchawi na mganga aingie kwa mtego aliyeniwekea. Hiyo sio sauti ya Yesu. Sema kila mitego aliniwekea leo hii ninaiweka chini. Yesu apewe sifa. Ya kwamba atakulinda kutokana na mitego. Wacha nikwambie, unavyolala usiku kuna watu wanafanya mikutano. Vile wamekuja kanisa hivi, wamegundua umekuja wapi. Sijui kuna mtoto amekuja hapa kutoka Laikipia. Wapi? Huyu aliingizwa kwa devil worship. So ukiona akishika microphone akianguka. Haya. Namaliza nguvu. Baharini, baharini. Baharini namaliza nguvu, namaliza nguvu. Rusa, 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 nenda. Nenda, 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 nenda. Nenda, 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 baharini, baharini, baharini. Baharini, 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 baharini. Baharini, baharini, baharini. Nimekuja. Queen Mother, Queen Mother, uko wapi? Wapi mtoto mkubwa? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Usipoongea na kumaliza. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Na choma na abudu masanamu na devil worshippers. Mlitaka mlitoa sadaka nani? Come on, come on, 1 2 3. Nani uchukua sadaka yake? Ya sadaka. Namba ya kwanza, ya pili. Come out, come out, come out, come out, come out. Come out, come out. Come out, come out, come out. Utasema fire hapa. Give me fire hapa. Give me fire hapa. Tena pamoja kabisa. In the name of Jesus. Kifo waliokuwekea. Touch free, touch free. Toka mwende, toka mwende. Toka mwende. Toka mwende. Free. Anaitwa nani tu? Baba, naita mchana huyu kwa jina lake. Toka kwa madhabahu. In the name of Jesus. Aya, nakutoa, kuja, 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 kuja mwenyewe, kuja, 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 kuja haraka, kuja haraka, kuja, kuja. Aya. Aya. Fungulia sasa. Unaona mtu anayetoka Laikipia amekuja maombi. Kwa mama ni Pokoti huyo. Touch free. Toka, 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 toka. Free. Bwana akutende mema na kufungua. Ndio niko natangaza kwako, mitego waliyowekea watoto wako hata wakiwa shuleni, mimi naikataa. Wao wenyewe wataingia ndani. Ninainua sauti, hawatakuweza, wataingia ndani wenyewe. Sema waingie. Huyu ni mwanafunzi na Ameacha masomo kwa sababu madhabahu inamkula. Mfunikie kitambaa kwa kichwa na kukomboa kutoka bahari ya kwanza.